Nataka niingie kwa siasa kidogo, tuongee mambo ya siasa kuhusu kuahirisha maandamano yenye ilikuwa haikuwe leo na kuhusu venye nchi imekaa. Na mumeona juzi nimepambana sana na mtu mmoja kwa government ambao anasema yeye ni killer sana. I think watu wengi wameona hiyo kitu ili happen. Mwenyewe alipiga simu, sio mimi nilipiga simu. Mwenyewe ndiye alipiga simu kunitishia. Na before niingie kwa mada, nataka niseme ya kwamba mimi najuanga ile kitu nakaanga nikijua ya kwamba mwanaume, wakati mama yangu alibeba mimba na akaniamini hakufanya abortion, akanizaa, mimi najua siku moja nitakufa na kifo ni ya kawaida. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu, hata hiyo jana watu walinipigia simu, hata Tuesday nilikuwa live TikTok yangu before nitoke niende maandamano, nilikuwa live na watu wengi wakanipigia simu wakaniambia, "Oh, tutakuua, kuja tuonane na wewe one on one, sijui kuja kama wewe ni mwanaume tokea." Lakini mimi nataka niwaambie wale ambao wameniambia ya kwamba mara mingi sana maisha yangu iko hatarini. Mimi nataka niwaambie ya kwamba kama maisha yangu iko hatarini, wewe ndio unahatarisha maisha yangu. Mwanadamu anahatarisha maisha yangu. Huwezi jua na wewe Mungu amekupangia nini. Kama mimi niko maisha yangu iko hatarini, hata yako iko hatarini. Kama maisha ya Okanga iko hatarini, hata ya William Samoei Ruto Mungu anahatarisha maisha yake. Hata ya Oscar Sudi Mungu anahatarisha maisha yake. Hata ya Rigathi Gachagua Mungu anahatarisha maisha yake. Hata ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Huwezi jua Mungu atakuchukua siku gani. Kwa hivyo mimi nataka niombe watu wa UDA, side ya UDA, achaneni na mambo ya vitisho. Vitisho ya kuniambia utaua Okanga haiwezi kukusaidia. Hiyo haiwezi kukusaidia hata padogo. Wewe fanya shughuli zako, Okanga fanya shughuli zake. Maandamano iko kwa katiba. Hiyo ndio kitu number one. Kujiexpress iko kwa katiba. Hatuwezi kaa mahali tumefinyiliwa, uchumi ni mbaya, vijana wetu hawana kazi, wasichana wetu hawana kazi, ati kwa sababu tusiongee kwa sababu Ruto ni president. Nataka niambie wale mafollowers wa Eldoret, nataka niwaambie ya kwamba Moi amekuwa kwanza, tulianza na Kenyatta akaenda 15 years. Kenyatta akaondoka, Moi akachukua kimabavu, hakuna kura ilipigwa, na ndio ulikuwa unaona kura ikipigwa anaiba kura anaingia, akaongoza 24. Kwa Moi ni Baringo. Leo hii watu wa Baringo wana regret. Moi alikuwa president na hakuwasaidia hata nusu, hata kuchimba huko maji hakufanya. Hii miradi yenye wanasema watu, rais mwenye amekuwa Uhuru Muigai Kenyatta amekuja na mradi ya mabohol. Mabohol, Moi ndiye angekuwa mtu wa kwanza kuweka Baringo borehole kwa sababu aliongoza 24 years. Kama hakufikiria kusaidia Wakalenjin, hakuna mtu atakuja kusaidia huko. Kwa sababu gani? Leo hii tukiingia Baringo, wizi iko mpaka watu wanaiba paka, mpaka watu wanaibiana mayai, na huko ni Baringo. Nataka niwaulize swali moja, wale watu wa Rift Valley ambao mnanipigia simu, mnanitusi, mnafanya nini? Kimwarer, hiyo dambo ya Kimwarer haikuwa ichimbwe Kisumu, haikuwa ichimbwe Western, haikuwa ichimbwe Migori, haikuwa ichimbwe Mombasa, ilikuwa Rift Valley. Nani alikula hiyo pesa? Na mnajua ni nani alikula pesa. Kwa hivyo sisi tunasema, mimi kama kijana mdogo ambayo nimejiingia, nimejitosa kwa siasa, na siasa, safari yangu ya siasa ilianza kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na mimi nimesema ya kwamba na nikaapa ya kwamba sitawahi saliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Watu wamenipigia wengi, viongozi kutoka ngao ya juu ya serikali wamenipigia, wananiambia ya kwamba niachane na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga niingie kwa government tufanye na wao kazi. Mimi nataka niwaambie government, kila mtu akiingia wananchi wataumia. Mimi nitakaa kutetea mwananchi wa Sugoi, Kutetea mwananchi Mkenya, kutetea kila Mkenya mimi natetea, kwa sababu tukisukuma hii government, unga irudi 130, unga irudi 100, unga irudi 50, hiyo unga haitaenda Migori peke yake, hiyo unga haitaenda Kisumu, itakuwa Kenya mzima. Kwa hivyo mimi kama Okanga ninafanya ile kitu iko kwa katiba, na mtanisame kwa sababu kuingia kwa serikali itakuwa ngumu. Lakini sisi kama watu wa Azimio, baba aliahirisha jana maandamano. Reason kubwa watu wamejiuliza sana, kwa nini baba anaahirisha maandamano?
Usikie nikuulize swali. Sidowaja,
Baba aliahirisha maandamano kwa sababu kuna prime minister mmoja hapa Kenya wa Japan.
unajua mtu politician mwenye anataka ifikie vile wananchi.
Kuna prime minister wa Japan hapa Kenya. So William Ruto ameona ya kwamba kama maandamano itakuwa na huyo prime minister amekuja Kenya kwa ziara yake ile hatujui, atauliza Ruto, president ni wangapi Kenya? Ruto atasema venye yeye amezoea ati yeye ndio chief commander, anashindanga akikumbusha watu yeye ndio chief commander. Tunajua wewe ni chief commander kupitia mlango wa nyuma, kwa sababu baba alisema alioppose hiyo election, akutambui. Na pia mimi Okanga, kwa sababu baba ndio commander wangu, baba ndio chief general mwenyewe number one. Akiongea ameongea, akisema left ni left, akisema Okanga usilale na bibi yako wiki mbili ni hivyo, akisema Okanga tembea uchi kwa barabara ni hivyo. Yeye ndio chief commander. Kwa hivyo tunasema venye baba ni chief commander, lazima tuheshimu Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niseme hivi, na ninasemanga kila siku ya kwamba baba Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye amefanya vitu mingi katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niwaambie hivi, kuna president katika nchi yetu ya Kenya. Nick Mwendwa ni president wa FIFA, Francis Atwoli ni president wa wafanyakazi, William Samoei Ruto ni president wa maaskari, Raila Amolo Odinga ni the people president. Sasa mimi nikitambua Raila, wengine watambue Ruto, wengine watambue Atwoli, wengine watambue Nick Mwendwa, makosa iko wapi? Ni nini hiyo mnasukuma Okanga atambue Ruto ndio ninyi ifanike? Kama Raila atambue, ile siku Raila atakuja kwa media aseme Ruto ndio president wa Kenya, Okanga atakuja kwa media aseme Raila ndio president wa Kenya. Raila akitambua Ruto, mimi natambua Raila. Kwa sababu gani? Raila mwenyewe alijipigia kura na mimi nilipigia Raila. Mimi siwezi tambua mwenye sikupigia kura.
Mimi nataka wewe hujajibu swali leo.
Na ninarudia
Unajua umekuja live yangu na mimi ni mtu wa Ruto kama wewe vile unapenda Raila.
ya kwamba mimi kama Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, mimi nilipigia Raila Odinga kura na mashabiki pia wa Ruto walipigia Ruto. Kwa hivyo mimi sijakataa kila mtu kutambua kiongozi wake. Wewe tambua kiongozi wako, mimi nitambue kiongozi wangu, na hapo tutaheshimiana.
Haya. Ni sawa, lakini nataka nikuulize maswali.
Na watu wa Rift Valley, mimi nataka niseme kwa watu wa Rift Valley, mheshimu kinara wetu Raila Amolo Odinga, kwa sababu hata yeye alisimama na kuna wafuasi walimpea kura. Huyo nimemtoa kwa sababu anafikiria hii life ni yake. Nimemng'oa, ameenda, sitaki kelele. Nataka niseme ya kwamba guys, Baba Raila Amolo Odinga amepigana katika nchi yetu ya Kenya, ameleta multiparty, amefanya vitu mingi, na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuacha familia yake, kuacha majukumu yake, kupigania Kenya mpaka leo hii bado napigania Kenya. Mungu akuweke na Mungu akuhifadhi, na kama nitaingia mbinguni nikose kuona Raila Amolo Odinga, Na mimi nimeingia. Niulize Mungu, kwa nini Raila Amolo Odinga hayuka hapo? Mungu aniambie, nimeenda kuweka mahali, nimepeleka Raila Amolo Odinga mahali kwingine. Nitaambia Mungu, mahali Raila yako, hata pia mimi nipeleke hapo hapo. Na kama nitaingia mbinguni nione Ruto ameingia kule, nitaambia Mungu, tafadhali unichome. Siwezi kaa tebo moja na Ruto, nichome, nichome hivyo tu, na si kwa ubaya. Hiyo ni uamuzi wangu na mimi ndio nimeamua, na msikuje kunikejeli. Kama Raila Odinga hatakuwa mbinguni katika kiti cha enzi, wazee 24 wanainama wakiabudu wakisema hosana, nikose kuona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nitajua Mungu ako na corruption na Mungu na Ruto hawana tofauti. Hivyo tu, kwa sababu Biblia inasema ukiongea ukweli utawekwa uhuru kweli kweli. Na Mheshimiwa Raila Odinga mambo yenye amefanya katika nchi yetu ya Kenya ni mingi na kila mtu anajua. Namba 2, nataka niambie Oscar Sudi, hata wale watu wanatumia simu zao kunipigia, nataka nimwambie roho safi, mimi Okanga sijakupigia simu nikwambie niko na njaa. Rules number 1. Rules number 2, nimepanda mahindi nyumbani, wanapariria. Saa hii watu wako kwa shamba wanapariria mahindi. Number 4, hiyo pesa ambayo unataka kunipea, beba zote, pelekea watu wa Baringo, juu huko watu wanakufa njaa. Peleka Baringo, peleka Isiolo, peleka Mandera, peleka Turkana, peleka Garissa. Hizo kaunti 5 watu wanaumia njaa. Mimi Okanga ile shilingi moja niko nayo imenitosha. Tafadhali. Tuesday nilipokuwa natoka kwa nyumba, watu wengi walinipigia, na kuna baadhi ya, siwezi taja, baadhi ya viongozi kutoka kwa serikali wale waliniambia ati leo umepangiwa upigwe risasi, na ni bado wako kwa hiyo maandamano, bado wako hapo wananiambia leo wamekupangia Jacaranda upigwe risasi. Na mimi sikuwa Jacaranda. Ile msafara yenye mlikuwa mnaona Land Cruiser zaidi ya 8 zinatufata, wanafikiria ni Raila Amolo Odinga, kumbe baba ni nani? Baba amecheza na akili yao, akaniambia kijana yangu Okanga, gari ndio hiyo, we kimbizana na hao watu kimbikimbi. Na tulikimbizana wakatufata, wametuwekea ulinzi kama mimi president. Haki ya Mungu, ai, haki ya Mungu Ruto, kumbe yani hao maaskari wako wanafuata mtu wa standard 3 dropout. Land Cruiser 18 zinasindikiza Okanga. Haki walai. Ai. Ah, hii Kenya hii. Walai nimefanya maneno hii Kenya. Yaani watu Maland Cruiser, kando na Maland Cruiser, Masubaru zinachunguza baba ako wapi, kumbe ni Okanga ako ndani. Nimetulia tu kinjaro na kula kijarojaro na Calvin Okoth Gaucho. Na kama Mungu ataniweka hai 2032 najua nitakuwa na degree. Tutakaa chini na Gaucho tuchore. Gaucho akiwa governor, mimi nitakuwa deputy wake. Sasa tuone hii Nairobi nani ataiba kura yetu. Hiyo mimi nawashua. 2032 mimi nikiwa governor, Gaucho atakuwa deputy. Na Gaucho akiwa governor, mimi nitakuwa deputy. Sasa hii Nairobi tutakuwa tumemaliza.
Kwa hivyo mjipange, wale ambao wanakuja kuja mkule tamu ya kwanza muende. Juu 2032 hamuna nafasi. 2032 ni Okanga versus Gaucho. Na tuko na numbers, wamekubali wananchi wa Nairobi. Wamesema nyinyi muko viongozi, na tukitoka governor hivi pap, tutaenda governor tamu moja. Tukitoka governor pap, president direct. Hapo nitakuwa nimetengeneza degree. Sasa nyinyi hey, Mluhya wa kwanza kuwa president ni Nuru Okanga. Hiyo mupende msipende. Hiyo itakuwa 2042 huko Okanga president. Na yule IEBC atakuwa, ukiguza kura yangu we ni maiti. Ukianza tu kuiba nimekunyonga kwa nyumba. Ukiguza tu kura yangu nimekunyonga. Hata hii MCA naenda hii MCA. Ukijaribu kuniibia maiti. Na wale maaskari wananitafuta sana ati munipige. Hii mwili yangu nimetumia 30,000 kutengeneza hii mwili. Before nikufe, we utakuwa umekufa. Hiyo nakuashua for free. Asanteni sana mashabiki wangu wote. TikTok Nuru Okanga KE, Facebook Nuru Okanga KE, YouTube Nuru Okanga KE. Ingia pale, subscribe, watch video mpaka ishe. Na ninajua ya kwamba watu wananipenda. Na wale watu wa YouTube, niko YouTube live. Ninaenda kulonji nyumbani MCA tarehe 20 this month. Ukiochi hizo video, ushare na ucomment na ulike, itanisaidia hizo pesa ili niende kufanyia kazi ya launching ya nyumbani MCA. Ningeomba producer niangalie tu ajue ni watu wangapi ambao wananifuatilia kwa YouTube channel, ili nijue kuna watu wangapi wameingia na watu wangapi wana watch. Nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wananchi wamenituma nikuambie wanaumia. Ruto amesema twende kazi Dubai, ati Kenya hakuna kazi, twende Dubai. Wasichana wetu mkumbuke wako Dubai, wanateseka, wanaumia, wanahangaika. Itakuwa ngumu pia tuongezee kwa wale wako huko. Kama kuna wale wako huko Dubai wanakufa, kutoka huko mpaka huku tunapata shida ya wasichana wetu kuzika. Wengine wameenda huko wananyonyesha pusi, wananyonyesha umbwa. Mungu aliumba mwanadamu, mwanamke aliumbwa akawekwa matiti kunyonyesha mtoto, sio umbwa. Wasichana wetu wanaenda Dubai wananyonyesha maumbwa. Tunataka tuambie Ruto, mimi nataka niambie Ruto, watu wale walikupigia kura hawakukupigia kura uambie waende Dubai kazi. Kenya kuna kazi, corruption ndio mingi. Ziba hizo wizi yenye watu wanaiba pesa, ziba, ziba hizo mianya, ziba hizo corruption. Wacha kusema ati umetenga, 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 umetenga. Hata wakati utazeeka utakuwa tu unaambia wajukuu, nimewatengea zawadi, nimewatengea zawadi, nimewatengea zawadi, nimetenga. Sema na kutenda. Hatuwezi kuwa tunakufa njaa na wewe unaendelea kusema ati umetenga. My friend, tunataka mimi kama kiongozi wa upinzani nataka niambie watu wa UDA, hakuna unga ya Azimio na hakuna unga ya UDA. Sisi wote tunahangaika, sisi wote tunanunua unga the same. Wamekuja wakatudanganya ati kuna unga ya 150, ya 159 hakuna. Juzi nimekuwa supermarket yenye Ruto alisema Naivas, na akadanganya life kila mtu akisikia ati kuna unga ya 200, kuna unga ya 180.
Kuna unga ya 230, kuna unga ya 159, ati utaamua utanunua gani. My friend, sisi si wajinga na sisi si watoto wako. Na Kenya ulisema wajinga waliisha. Nimekuwa Naivas hiyo siku yenye Ruto ameongea, nilinunua unga, hata unga ya 185 kupata ni shida. Unga yenye iko kwa supermarket saa hiyo Naivas yenye anasema ni 210. Sasa hatujui unga ya Umi. Hii unga ya Umi ndio unga gani? Hata ukikula, kuna jamaa alinipigia anasema hii unga ya Umi alinunua ni kama ukule maganda ya miwa utupe chini na mtu akuja aokote aanze kukula, haina ladha. Lakini wakale wanachocha ni unga mzuri. Ukipata Kikuyu 30% wanasema ni unga mzuri. Waluya na Wajaluo na Wakisii ndio wanajua utamu ya ugali. Ugali ni ndovu. Kama Ruto ni mwanaume kweli unapenda Wakenya, wachana na kuleta unga inaitwa Umi. Wacha kwenda kusiaga mahindi ile ya Sugoi umeweka umepanda kule Kongo, unakuja kupake, unachukua machine unaweka kwa nyumba yako kule Sugoi, unaanza kusili, unachapisha kampuni yako ati Umi. Umi ni nini? Sisi hatujui Umi. Tunajua ndovu, tunajua pembe, tunajua jogoo. Sukisha jogoo, sukisha pembe, ndio tujue kweli Ruto wewe ni president ambao uko sure bet. Lakini hizi kampuni unatengenezea Sugoi ati Umi, wachana nazo hizo, hatukuli. Mimi hata sijai kutana na hiyo unga inaitwa Umi. Nilisikia tu kwa mtandao ati Ruto ameshukisha unga Umi. Umi, na ninafikiria hii kampuni ni ya huyu msichana wa Ruto. Juu jina ya hii kampuni Umi na jina ya msichana wa Ruto inaendanisha bila uongo. Kwa hivyo mwache kucheza na akili zetu. Na baba Raila Amolo Odinga, Jakom, Simba Marara, hiyo ni Simba. Yaani Raila Amolo Odinga akikohoa, Ruto anajibu. Akikohoa, Gachagua anajibu. Akikohoa, yani mtu Raila Amolo Odinga, Jakom. Bwana Raila ni Simba, mupende msipende. Kwa hivyo nataka niseme hivi, nikimalizia, Wakenya wote, uchumi ni mbaya na tumeona uongozi wa dikteta katika hii serikali ya William Samoei Ruto. Niliuliza mtu, mnasema mimi nitambue Ruto kama president, sijakataa. Reason yenye naweza fanya ni mtambue ni nini? Ati alichaguliwa na Chebukati. Chebukati ndiye alipiga kura ama wananchi? Nyinyi mnasema Chebukati ndiye alitangaza, ni sawa, tujakataa. Kati ya Chebukati na wananchi, nani alipiga kura? Chebukati alipewa pesa, Martha Koome akapewa pesa. Sisi tunajua raia wote. Na mimi nawauliza, kama Ruto alipita, kwa nini alienda Kisumu akaambia watu wa baba na mdomo yake ati hapa mlinipatia 1%? Kwetu Raila Odinga alipata 25%. 25 na 1% gani kubwa? 25% na 1% nani amepita? Mkienda kufanya mtihani na mtoto apate 25% na wewe upate 1%, nani amepita? Watu wa UDA wale mnanitusu kwa TikTok, mcomment hapo. Nimeuliza swali mjibu. 25% na 1%, nani anakuanga amepita mtihani? Tukutane pale comment section mnijibu, kwa sababu Ruto mwenyewe alisema Raila Odinga alipata 25% kwake Rift Valley. Ruto Nyanza mzima alipata 1%. Nani alipita?
Namalizia, mtumeni gift. Naenda. Gift mtume, nawapenda. Naombea Baba Odinga, Raila Amolo Odinga, the people president. Namuombea afya njema, akae miaka 120 ili tushuhudie uongozi wake, ili watoto wetu, vijana wetu, wamama wetu, viongozi wale wanakuja waige mfano ya Raila Amolo Odinga. Wale wabunge wanachaguliwa wakina Jalango. Jalango ni njaa ilikuwa inawasumbua. Kama sio baba, Jalango angekuwa MP. Hiyo ni ukweli wa mambo. Lakini kwa sababu juzi nilimuona akisema ati atakuwa anapatia baba chai State House. Shame on you. Hakuna siku naweza patia baba chai State House. Hiyo acha nikuashue. Hakuna siku utapatia baba chai State House. Thank you very much. Wale walikuwa wananifuatilia Facebook, YouTube, thank you. Mimi nimeenda na ninawapenda, nawapenda, nawapenda, nawapenda. Nimeenda. Thank you. Wacha ni deal na watu wa TikTok.